Lakini uwezo wa kupata viuatilifu kwa ajili ya kulinda shamba letu kwa muda mwafaka halmashauri yetu haina.
Kuna formula ya kutengeneza makadirio ya viazi.
Ukiangalia sasa hivi tunadili sana na watoto wa kike tu, lakini ukiangalia pia watoto wa kiume bado na wenyewe wako kwenye kundi la hatari zaidi.
Ni majira ya saa 5 za asubuhi kwa saa za Afrika Mashariki. Baraza la Madiwani wa Halmashauri ya Mbeya leo Januari 31, 2025 limepitisha rasimu ya bajeti ya mwaka 2025/2026 yenye kiasi cha shilingi za Kitanzania bilioni 66.6. Akitoa hoja ya wasilisho hilo, Bi Francisca Nzota, mkuu wa idara ya mipango na uratibu, anasema
Kati ya fedha hizo bilioni 46 ni fedha kwa ajili ya mishahara, bilioni 12 ni fedha kwa ajili ya miradi ya maendeleo na bilioni 6.6 ni fedha kwa ajili ya mapato ya ndani. Katika fedha za mapato ya ndani zipo fedha ambazo zitatumika kwenye matumizi mengineyo na zipo fedha ambazo zitatumika kwenye miradi ya maendeleo. Kwenye miradi ya maendeleo tumekadiria kukusanya na kutumia jumla ya shilingi bilioni 1.8. Katika bilioni 1.8 tumezielekeza katika vipaumbele vya halmashauri yetu, ambapo tumelenga kutoa huduma bora kwa wananchi kwa kuendeleza miradi katika sekta za elimu, katika sekta za afya na miradi ya kiuchumi. Katika sekta ya elimu zipo zahanati ambazo zilianzishwa kwa nguvu za wananchi kwa kipindi kirefu na zilikuwa zimefikia usawa wa boma. Kwa hiyo halmashauri imeona ni vyema itenge fedha zaidi ya shilingi milioni 400 kutokana na fedha za miradi ya mapato ya ndani kwa ajili ya umaliziaji wa zahanati. Lakini zipo kiasi maboma kwa ajili ya madarasa na yenyewe tumeyatengea fedha kwa ajili ya umaliziaji. Lakini zipo pia fedha katika miradi ya kuongezea halmashauri mapato ambayo ndio kipaumbele chetu. Kama mlivyoona pale Mheshimiwa Diwani wa Mjele alivyokuwa anaeleza kwamba pengine mvua zikisumbua tunaweza tukakosa mapato kwenye viazi ambavyo tunavitegemea. Kwa hiyo kwa kuona hilo, halmashauri yetu kwa mwaka huu wa fedha zipo fedha ambazo tumetenga kwa ajili ya kuendeleza miradi ya kiuchumi. Tuna mpango wa kuanzisha truck parking katika eneo la Inyala kwa ajili ya kuhifadhi malori na tutakusanya ushuru pale, itakuwa ni chanzo cha mapato. Lakini tuna maeneo yetu katika eneo la Yadi liko pale mjini ilipokuwepo halmashauri ya zamani. Tuna eneo jingine pia liko eneo la Block T na tuna eneo jingine eneo la Eso. Kwa hiyo kwenye bajeti hii tumezingatia tupate mstaalamu mshauri kwa ajili ya kutuandalia andiko zuri tuweze tukakope kwenye benki au kwenda kuomba fedha serikali kuu, ili miradi hiyo sasa itakapotekelezwa iwe ni chanzo kizuri cha kuongezea halmashauri mapato, tukiachana na vyanzo vya mazao ambao kwa wakati mwingine vinaweza visifanye vizuri.
Katika michango yao, madiwani wa halmashauri hii wamewapongeza wataalamu kwa kuiandaa rasimu hiyo, huku wakishauri baadhi ya mambo, akiwemo diwani wa kata ya Utengule Usongwe Yona Ntunjirwa, ambaye ameeleza thamani ya kuvithamini vyanzo vya kudumu ikiwemo stendi ya Mbalizi pamoja na vyoo ambavyo kwa sasa vinapaswa kuonwa na kukarabatiwa.
Stendi ambayo tunayo ya Mbalizi, Mheshimiwa, stendi haifanani na mji wa Mbalizi ulivyo au halmashauri yetu. Stendi mvua ikinyesha inabadilika kuwa madimbwi. Lakini ukienda kwenye vyoo pia hakufanani. Sijajua kwa nini wataalamu hawakuliona hilo kwamba waangalie namna uboreshaji wa stendi ambayo kila siku inatuingizia fedha. Pale kwenye vyoo, pamoja kwamba ni huduma, yawezekana wakati mwingine inaingizwa kwenye vyanzo. Kwa hiyo niombe tu kwamba mkurugenzi na timu yako, wakati mwingine ikiwezekana, mkae mliangalie hili ili kile chanzo ambacho tunacho cha kudumu cha kila siku kiboreshwe. Tusiweke bajeti ndogo kwa kuogopa kwamba tutashindwa kufika malengo. Tutanue wigo ili ifike mahali tujione kwamba tumeshakuwa.
Kaimu mkurugenzi wa halmashauri hii Gideon Mapunda anasema,
Mheshimiwa Mwenyekiti, tumetenga fedha kwa ajili ya kuboresha machinjio yetu ya Utengule. Tumetenga pale milioni 30 kwa ajili ya ukarabati. Mheshimiwa Bonde la Songwe, unaweza kuangalia ukurasa wa 49 utaona hiyo bajeti.
Sasa kurudi pale kwa mheshimiwa wa Ihango, naomba tulipokee jambo hilo la kuendelea kujenga makaro. Kwa kweli ni mkakati wetu kwamba maeneo yote ambayo yana uchinjaji mkubwa basi tuongeze huduma hii ya kuongeza makaro ya kuchinjia. Kwanza tunaboresha afya, lakini pia itakuwa ni sehemu ambayo halmashauri inaweza ikapata ushuru wake. Nikubaliane kwamba kuna haja ya kuwa na mkakati wa kukusanya kwenye makarasha. Kinachokibana pale mheshimiwa mwenyekiti na baraza lako ni sheria tuliyokuwa nayo ya sasa ya madini. Sheria ya madini inatuambia karasha moja ni shilingi 100,000 ushuru. Stendi ya Mbalizi naomba tulichukue, tuone management namna gani tunaweza kuchakata, namna gani ile stendi tunaweza kuendelea kuiwekea fedha na kuiboresha. Lakini kwa sasa hivi kwenye bajeti hii kwa ajili ya ufinyu wa bajeti yetu hatuweka kitu, lakini ni jambo la msingi kuweza kuona sisi wote tukipita pale kama mvua zinanyesha kwetu tunaona kwamba ile stendi inakuwa inajaa maji. Sambamba na vyoo kama alivyokuwa amesema, naomba management tulichukue katika msingi huo, waendelee kuzisimamia, na tunapoendelea kukusanya tuendelee kupeleka fedha kwenye maeneo hayo ambayo hadi bajeti yetu. Na kimsingi Mheshimiwa Mwenyekiti, bajeti itafikia 100% na miradi yote ambayo ilitengewa fedha kwa mwaka wa fedha 2024/25 itapelekewa fedha kama ilivyokuwa imepangiwa.
Makamu mwenyekiti wa halmashauri hii Mheshimiwa Ezekiel Shitindi Soda akifunga kikao hicho amesema,
Diwani wenzangu, kupitisha rasimu ya mapendekezo ya bajeti ya 2025 2026. Na pia niwashukuru sana mkurugenzi na management. Ndio baraza pekee la kuona waheshimiwa madiwani wanaisifia bajeti. Miaka yote tumekuwa tukivutana, lakini mwaka huu na mimi kama kaimu mwenyekiti wa halmashauri nimeendesha kikao kwa wepesi mno, kwa sababu hamna ile ya kuvutana. Yaani ni mwaka pekee ambao kwa kweli imeonekana mmeshaandaa. Na nafikiri ndio maana mnaona hata hizi zawadi zinakuja. Na ni mara ya kwanza kuona si madiwani tunajichanga changa mpaka tunaleta kabahasha kwenu. Pata nafasi siku zingine mjaribu kutembea halmashauri yetu muone ilivyo. Kuanzia Irungu, uende Ikwizi huko, uende Izira, uende Isonso, uone hali ilivyo sasa. Kwamba ndio halmashauri yenyewe ilivyo ukubwa wake. Kwa hiyo tuna haki ya kuwapongeza kwa sababu maeneo ni makubwa, mpaka leo tumewasifia kwamba mmefanya vizuri, na sisi tunakoenda huko tutapiga mwingi. Max uchaguzi huko tutaupiga mwingi kwa sababu tayari tumeshapata kwenye maeneo yetu miradi ile ambayo tulikusudia.
langu jina Gordon Kalulunga, Nyikani Leo, Mbeya.